Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'mati al-iman wal-islam. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah alladhi hadana ila tamassuki bidini al-islam وجعلنا مسلمين من بين الآنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله أما عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق وأن النار حق أدخله الله الجنة على ما كان من عمل. متفق عليه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi sia kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa kudura zake ndiye aliyetuondoa katika darsa au jalasa kama hii mara ya mwisho, na kwa nguvu zake na kwa kudura zake na mipangilio yake namna ilivyokuwa sawasawa, yeye ndo amejalia mimi naizungumza na wewe unasikiliza leo hii tumekutana tena katika jalasa kama hizi, na miongoni mwa jalasa ambazo kwamba ni jalasa za kheri, tunafundishana au tunakumbushana yale yaliyokuwa mema na tunakumbushana vile vile yale yaliyokuwa mabaya kwamba ni mabaya, na tufanye hima na himaya ili tuweze kuiepuka yale mabaya kabla haijafika siku ambayo kwamba mimi na wewe tutatoka katika mgongo wa hii ardhi. Ama baada ya haya, maudhuu yetu ya leo tunazungumzia raja, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani mwanadamu usiishi kadri unavyoishi ukawa ni mwenye kuishi tena unaishi ukisahau, ili inakwenda vile umesahau mpaka mtu amekufa ghafla ndio unakumbuka. Hapana, mwanadamu siku zote huwa unajua kuna kuenda na kurudi nyuma. Kama ambavyo kwamba mimi na wewe tunaishi kadri tunavyoishi, basi tukumbuke kuna na kurudia nyuma.
Mwisho wetu ni lini, ni wapi, ni saa ngapi, ni sehemu gani, mimi na wewe hatujui. So tuweze kujirudisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukitaka msamaha kabla pumzi yetu ya mwisho. Hapa tunazungumzia kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anampenda mno yule mtu ambaye kwamba atajua yeye mwenyewe amekosea na akarudi kwa Allah akitaka msamaha. Allah anaahidi kwamba mtu huyu atamsamehe. Allah anaahidi mtu huyu kumpokea. Hata huwa una mijidhambi ya aina gani, rudi wewe kwa Mola wako ukamtake msamaha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubali. Allah anatuambia innama taubat, hakika ya msamaha wangu, lilladhina amilu su bijahala, unawaendea wale ambao kwamba walifanya makosa kwa kutojua, kisha baada ya kwamba wamejulishwa haya mliokuwa mkiyafanya ni makosa, watu hawa wakawa ni wenye kurudi moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakamtaka msamaha kwa yale makosa ambayo kwamba wameyafanya, ima kwa kutojua au kwa kusahau au kwa kujua lakini kupitiwa na ubinadamu, wakamtaka msamaha. Allah atawapokea watu kama hawa na atawasamehe, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutilia mkazo maneno kama haya anatuambia kila mwanadamu unayemuona juu ya mgongo wa ardhi khata, ni mkosaji. Kila mwanadamu anayo siri ya kwamba yeye anakosea. Kila mwanadamu anayo makosa yake. Kila mwanadamu anapo pale ambapo kwamba anakosea, wenyewe akasema ako na weak point yake. Kila mwanadamu anayo kasoro yake. Sasa mbora na yule anayependeza mbele ya Allah ni yule ambaye kwamba atafanya makosa na akimbie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumtaka msamaha, Mwenyezi Mungu atampokea. Kwa mnasaba wa hayo, mada yetu mzima inazungumzia namna ya kurudi mbele ya Allah, kutokata tamaa na kurudi kwa Allah, kutoona haya kwamba makosa niliyoyafanya hivi kweli mimi nina macho ya kwamba eti naweza muona Mwenyezi Mungu hivi kweli mimi? Hapana, mimi naona haya, siwezi kuomba msamaha kwa hapana. Rudi kwa Allah kabla jua halijachomoka mahala ambapo kwamba itakuwa umejichelewesha na umeupoteza muda, kabla jua halijatoka upande mwingine. Vile vile ambapo kwamba jua kule linakotokea libakie kule kule kabla wewe huja, yani jipeleke mbio ukaombe msamaha wewe kabla lile jua halijatoka upande mwingine. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anazungumza katika Qur'an ndani ya surati Zumar, Allah anasema aya ya 53, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul, sema ewe Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, kuwaambia waja wangu, waambie ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wa Mwenyezi Mungu ambao mmefanya israfu kupitia nafsi zenu, mmefanya madhambi mengi, mmekosea sana mpaka wenyewe mnahisi kwamba madhambi haya hayawezi kusamehewa. Kama mkudhulumu umedhulumu sana, kama ni riba umekula sana, kama ni kamara umecheza sana, kama ni uzinzi umefanya sana, kama ni udaku kufitinisha na yale machafu machafu umefanya sana. Lakini angalia matamshi haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati Zumar aya 53, Allah anawaita special hawa wakosaji. Allah anawaita waliofanya madhambi. Allah anawaita wale ambao kwamba hawajiamini, wana matatizo, wale ambao kwamba katika nafsi zao wanajisuta kila wakikaa, wamekata tamaa na madhambi ambayo kwamba wameyafanya. Allah anawaita, anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaite na awapee ujumbe ambao kwamba ameupeana kwa ajili yao. Allah anasema qul, sema ya Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya israfu kupitia nafsi zenu, nafsi zenu mmezilimbikizia madhambi mengi. La taqnatu min rahmatillah, basi msikate tamaa kutokamana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba eti una wasiwasi utasamehewa. Hapana.
Kusamehewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Innahu, na hakika yeye Mwenyezi Mungu huwa al-ghafurur rahim, ni msamehevu tena ana huruma. Mwenyezi Mungu anayasamehe madhambi, tena yeye ni mwingi wa huruma juu ya waja wake. Na kama utajifanya unakwenda tofauti, utajifanya zako ni kusudi kusudi tu, wewe unakwenda hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika aya hii ambayo kwamba tumeshaizungumza, aya ya 53, akisema ya kwamba enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya midhambi mikubwa mikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani akituambia bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu kupitia nafsi yake anaijua zaidi. Ewe mtazamaji wangu, ewe msikilizaji wangu, ewe Muislamu mwenzangu, ewe ndugu yangu katika imani, kupitia mnasaba wa aya kama hii kwamba bali mwanadamu kupitia nafsi yake anaijua zaidi. Wewe unajijua vizuri na mimi ninajijua vizuri. Sasa je, tutaiacha fursa dhahabia ama golden chance kama hii tupite? Golden chance ambayo kwamba Allah anatuita akituambia, ya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba mmefanya midhambi mikubwa mikubwa, au mmejijazia midhambi mingi mpaka wenyewe mmekata tamaa, mnasema madhambi haya ni mengi. Lakini mwangalia Allah anatuambia nini? Anasema la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Turudi kwa Allah. Ndugu yangu, na kuomba turudi kwa Allah. Yale yote ambayo kwamba umeyafanya kupitia nafsi yako, kule kujuta nako ni ibada, huko kurejea kwa Allah nako ni ibada, huko kumtaka msamaha Allah kutokamana na yale ambayo kwamba tunayajua sisi wenyewe tumefanya, nayo ni ibada. Kisha tujue hakika Mwenyezi Mungu anayasamehe madhambi wakati utakapomwomba msamaha kutokamana na makosa tulomkosea, Allah anatusamehe. Na Allah imani zake ni sawa na imani na hanan na mapenzi ya mama ambaye kwamba mtoto amemuona mama yake amekaa kama pale, alafu mtoto ana kiu ya maziwa, mtoto mwenye kunyonya, wakati anamkimbilia mama yake anataka kwenda kunyonya. Jiulize swali, iangalie hiyo picha. Mtoto anakimbia mpaka kwa mama yake, akifika pale mama anachukua mtoto wake tena kwa mapenzi ya hali ya juu, anamnyonyesha kwa mapenzi ya hali ya juu. Hivyo ndivyo Allah ambavyo kwamba mfano tu anatuonyesha. Laiti tutarudi kwa Mwenyezi Mungu atatupokea kwa mapenzi ya hali ya juu, wala hatatuathiri na lolote. Hivi kitu gani ambacho kwamba kinakupa uzito mpaka utaki kumrudia Mola wako? Ndugu yangu katika imani, rudi kwa Mola wako ili Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe madhambi yetu. Na katika hadithi, ama kabla tuingie katika hadithi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Al-Araf, katika kipande cha aya anatuambia wa rahmati was'at kulla shay, na rehema zangu ni nyingi na zimezidi kila kitu. Huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana na zimezidi kila kitu, na huruma zake ni zenye kutawala na anahurumia kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie An Ubaida bin Samit radhiyallahu anhu, Ubaida bin Samit radhiyallahu ifikie yeye, qala Ubaida anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana mtume rehma na amani zifikie yeye amesema, man shahida, yule atashuhudia, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, tena awe Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika la, hana mshirika wake. Yule atakayeshuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mshirika wake, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, wa anna Isa, na Isa Nabiullahi Isa abdullah wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake, wala si Mungu wala si mtoto wa Mungu ambaye kwamba ataamini haya.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam ruhin minhu, na uzao wake ni neno tu ambalo kwamba lili Maryam alikwenda kuviviwa tu ni Jibril. Mwenye kuamini hili, wa anna aljannata haq, na akaamini kwamba pepo ipo, wanara haq, na moto upo, adkhaluhu Allahu jannat, mtu huyo Allah atamwingiza katika pepo, ala ma kana min al-amal, juu ya yale ambayo kwamba alikiyafanyia kazi, juu ya yale ambayo kwamba alikuwa akiyaamini tu, uzito wake. Sasa angalia, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafuatilia na kutoweweseka kupitia imani yako, Allah ataenda kukulipa pepo. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya ya Muslim anatuambia Muslim anasema, man shahida an la ilaha illa Allah, yule ambaye kwamba atashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, harama Allahu alaihi nar, Mwenyezi Mungu ameuharamisha moto juu ya huyu mtu. So ndugu zangu, tumwamini Allah na turegee kwa Allah na tuweke imani zetu full force kwake yeye, na Allah wallahi atatukomboa. Kile kinachotakikana zaidi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuyafuata maamrisho yake na kutubia kutokamana na yale ambayo kwamba tumeyafanya. Hapo Allah atatupokea kadri ya vile ambavyo kwamba mimi na wewe pengine unafikiria Allah hawezi kukupokea. Wa ana Abi Dharr, na imetoka hadithi kwa Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, radhiya Allah ifikia Abu Dharr qala, anasema qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana mtume anasema, yaqulu Allahu jalla, anasema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, man jaa bihasanatin. Tusikilize vizuri ndugu zangu katika imani. Allah anasema man jaa bihasanatin, yule atakayekuja na wema siku ya Kiyama, yule atakayekuja na wema, yule atofanya wema, falahu ashrun amthaliha, atalipwa 10 mfano wake. Aliyekuja na wema mmoja atalipwa 10 mfano ya huo wema wake, au ayazda ama au ayaz au azyadu, ama atapewa na ziada au atazidishiwa wema huo. Waman jaa bisayyi'a, na yule ambaye kwamba atakuja na ovu au na uovu, fajazau sayyi'atin sayyi'atun amthaliha, ama malipo ya uovu ni uovu vile vile mfano wake, au ghufir, au awe atasamehewa kwa kutaka msamaha kwake. Inaendelea katika hadithi, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, nataka tuiangalie na tuweze kufuatilia Allah anachokizungumza ni kitu gani. Katika hadithi al-Qudusi hii anatuambia, waman taqarraba minni shibra, Allah anasema, na yule ambaye kwamba atanikurubia mimi shibri, yule ambaye kwamba atanikurubia kwa shibri moja, taqarrabtu minhu dhiraa, na mimi nitajikurubisha kwake dhiraa moja. Yeye amejikurubisha kwangu shibra, mimi nitajikurubisha dhiraa. Waman taqarraba minni dhiraa, na yule ambaye kwamba atajikurubisha kwangu mie kwa dhiraa, taqarrabtu minhu baa, nami nitajikurubisha zaidi ya hiyo kwake. Waman atani yamshi, na yule ambaye kwamba atajiregesha kwangu kwa kutembea, yule ambaye kwamba atarudi kwa Mwenyezi Mungu huku anatembea kwa miguu, ataituhu harwalatan, tunaomba Mwenyezi Mungu atamjia yeye kwa mfano wa kama kutambaa. Waman laqiya biqurabil ardhi, na yule ambaye kwamba atamrudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia kipando ambacho kwamba ni cha kutembea kwenye ardhi, khati'atun la yushriku bihi shay'an, na akawa anakuja amemkosea Allah lakini hajamshirikisha na chochote, Allah anatuambia laqituhu bimithliha maghfira, na mimi nitampokea kwa mfano wake kwa kumsamehe. Rawahu Muslim, hadithi hii ni ameipokea Muslim. Ndugu zangu, kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lilokuwa kubwa. Lidha mimi na wewe tufanye bidii ili tuweze kumrudia Allah kadri ya kumrudia. Tukimalizia, wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, ameipokea Jabir radhi Allah ifikie yeye asema, jaa arabiyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja Mwarabu mpaka kwa Mtume rehma na amani zifikie yeye, kisha Mwarabu akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mal mujibatani, ni yapi mambo mawili ambayo kwamba ni wajibu, ni yapi yaliyo na ulazimu mawili? Faqala, Bwana Mtume akasema, kwani ili tuishi tujua kuna vitu viwili ambavyo kwamba ni muhimu katika hii dunia, vile vile kuna vitu viwili ambavyo kwamba ni muhimu kule mbele tunakokwenda. Kuna vitu viwili ni muhimu katika maisha yetu yote vile alivyoubeba mfumo. Ndio Mwarabu anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal mujibatani, ni yapi yale yaliyowajibu mawili? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, ambalo kwamba ni wajibu la mwanzo. Man mata, atakayekufa, la yushriku billahi shay'an, na hawe hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi, Allah atamtia peponi. Huo ni wajibu wa mwanzo. Wa amma thani, ama wajibu wa pili, wa man mata yushriku bihi shay'an, na yule ambaye kwamba atakufa ila hali anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote, dakhala nara, mtu huyo ataingia katika moto. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa ni Muslim. Ndugu zangu, kwa kuizungumza na kutaka kuieleza kiurefu, rajaa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala inataka muda mrefu, ili tukae tuweze kukumbushana na kuelimishana pale ambapo kwamba hatujui, ili tuweze kusaidiana kifikra na mawazo au na maono, tuweze kujua vipi tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo inataka muda ambao kwamba umekuwa mrefu ili tuzungumze na tuweze kupatana na kuieleza namna vipi tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwa haya machache ambayo kwamba utayapata katika sehemu hii ya mwanzo, yawe yamenifahamia niliyezungumza na wewe uliyesikiliza. Maneno haya yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Uislamu. Mwenyezi Mungu, jalia tuwe ni wepesi na kuwa na hamu ya kurudi kwako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatarajia msamaha wako kwa kurejea kwetu, japokuwa bado tuna ule uoga wa kutaka kurudi kuweza kukukabili ya Allah kutokamana na yale ambayo kwamba tunahisi ni mazito katika nafsi zetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.